Ogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Msalimu aliye kushoto na kulia kwako, mwambie Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Mwambie mchungaji wako anakupenda.
Mchungaji wako anakupenda.
Tarajia muujiza siku ya leo.
Tarajia muujiza siku ya leo.
Mungu atatembea, Mungu atatenda.
Mungu akutendee siku.
Bwana Yesu asifiwe. Tutafungua kitabu cha Hesabu sura ile ya 27. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Nitasoma kwa jina la Yesu. Wakati huo wakakaribia hao binti wa Selofehadi mwana wa Heferi mwana wa Gileadi mwana wa Makiri mwana wa Manase wa jamaa ya Manase mwana wa Yusufu. Na majina ya hao mabinti za Selofehadi ni haya: Mala na Noa na Ogila na Milka na Tisa. Nao wakasimama mbele ya Musa na mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya wakuu na makutano wote mlangoni pa hema pa kukutania, wakasema, baba yetu alikufa nyikani, naye hakuwamo katika mkutano wa hao waliojikutanisha kinyume cha Bwana katika mkutano wa Kora, lakini akafa katika dhambi zake mwenyewe, naye alikuwa hana wana wa kiume. Kwa nini basi jina la baba yetu kufutwa katika jamii zake? Kwa sababu alikuwa hana mwana wa kiume. Tupe sisi urithi pamoja na ndugu zake baba yetu. Basi Musa akaleta neno lao mbele ya Bwana. Mstari wa 6, Bwana akanena na Musa na kumwambia, hao binti wa Selofehadi wanasema lililo haki. Kweli utawapa miliki ya urithi pamoja na ndugu za baba yao, nawe utawapa urithi wa baba yao. Kisha utanena na wana wa Israeli na kuambia, mtu akifa naye hana mwana wa kiume, ndipo atampa binti yake urithi wake. Tena ikiwa hana binti, mtawapa nduguze urithi wake. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, libariki neno hili. Siku ya leo ni siku ya Bwana. Nena na mkutano huu, neno hili likapate nafasi kwenye mioyo yetu. Mungu, tunaomba ukapate kulibariki na Mungu ukapate kulitendea kazi. Katika jina la Yesu nimeomba, na wote tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaongea kwa habari ya urithi wa mali ya baba yako. Tunaongea kwa habari ya urithi wa shamba au chochote katika maisha ambacho amekiacha baba yako. Bwana asifiwe. Hapa tunaona mabinti wanne waliofiwa na baba yao wakinyimwa haki, kwa sababu enzi hizo ilikuwa wanawake hawawezi kurithi, wanaume ndio wanarithi. Lakini walikuwa wajasiri, wakaenda kwa Musa wakamwambia, Bwana, sisi tu binti za mtumishi wako, lakini hatujapata haki yetu, tunaomba na sisi tupewe, maana baba yetu alikosa mwana wa kiume. Musa akaenda kumwomba Bwana, akaongea na Bwana, na Bwana akamwambia, hakika hao mabinti wana haki. Bwana apewe sifa. Akaenda tena akaongea na wana Israeli, kulitokea change. Anasema kama ni katiba ilibidi ibadilishwe. Anasema kuanzia sasa Israeli, yeyote atakayekufa kama hana mtoto wa kiume, basi wa kike arithi. Naongea na wewe kama mwana wa mfalme.
Mungu aliye juu mbinguni. Tunakaa katika dunia tunatamani mambo, na sisi tungependa kurithi baraka za uokovu, kwa maana tunajua ya kwamba ukiokoka, Baba yetu Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Bado kitambo nitatikisa hizo mbingu, nitatikisa hiyo ardhi. Hagai 6, ukisoma Bwana asifiwe sana, 2:6 mpaka 9, anasema bado kitambo nitatikisa kwa ajili ya watoto wangu. Hizi fedha nitatikisa, hizi mali nitatikisa, na vyote vinavyotamaniwa na mataifa nitavitikisa vije kwenu. Unawaza, unasema mbona mara nyingi kwenye maombi nimetikisa, sijaona gari likinijia, sijaona nyumba ikinijia, sijaona pesa ikinijia. Jibu ni kwamba hujadai. Wale wanawake wangeweza kufa bila mali za baba yao, lakini wakagundua ya kwamba hapa tusio wajinga, twende kwa Musa, twende kwa Musa. Musa amwambie Bwana. Tunasoma katika Isaya 1:19, wanangu mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Unasema nimekubali, nimeacha pombe, nimeacha mambo yote mabaya, namtumikia Mungu, niko kanisani naimba, nimeokoka, lakini mema ya nchi siyaoni. Jibu ni kwamba hujadai. Leo ni siku ya kudai haki yako. Leo ni siku ya kumkumbusha Musa habari ya urithi wako. Wewe ni mtoto wa mfalme, hautakiwi utembee kichwa chini. Umeinamishwa. Hapana, natembea utembee kifua mbele, maana baba yako ni Mungu aliye juu mbinguni. Kama ameweza kukupa Yesu Kristo, hawezi kushindwa kukupa vitu vya dunia hii. Aliweza kukutembelea akakuokoa wakati bado na dhambi zako, alikuona wa thamani. Sasa hivi umeokoka, una thamani maradufu. Hawezi kukunyima pesa, hawezi kukunyima nyumba, hawezi kukunyima gari, hawezi kukunyima afya. Binti wale walijitoa mwanga, walisema enough is enough. Kweli tunajua sisi tu wasichana, kweli tunajua sheria inasema wasichana wasirithi, lakini itakuwa hivi mpaka lini? Tumekuja kwako, inatuuma. Mali za baba zetu, mali za mzazi wetu zinaliwa na watu wengine, na wewe lazima usimame ikuume. Kwa nini utajiri uko mikononi mwa watu wapagani tu, wasiomjua Mungu tu? Wewe uko wapi? Wewe kwa nini udai? Wewe kwa nini uombi? Kwa nini ukazani? Kwa nini umkumbushe Mungu? Naongea na watu. Sisi wote tuwana na kiroho, sisi wote tu bibi harusi wa Yesu. Hakuna mwanamume wala mwanamke, wote tu bibi harusi. Na kanisa linaitwa mwanamke. Bwana apewe sifa. Tunaishi katika kipindi cha misukosuko. Tunaishi katika kipindi cha ugumu wa maisha. Watu wanalia, watu wanatolewa vitu nje. Jana nimesikia watu kama wanne wanatuma message, vitu vyangu viko nje, mchungaji, sina kodi ya nyumba, wengine hawana ada za shule, wengine hawana yani hata hela ya hospitali. Mimi ninakwambia leo Mungu anabadilisha. Haiwezekani wa mataifa tu wafaulu. Mali zetu mnaachia wa China tu, mali zetu mnaachia tu Waarabu, hapana. Mali zetu mnaachia tu watu wengine, hapana, Wahindi tu. Hakuna Mungu akusema eti wao tu waweze kuwa weupe tu ndio wapate hela, weusi wasipate hela. Hiyo kataa. Leo tunaingia mbele za Bwana. Leo tunaingia kwa Musa, tunamwambia Musa, na sisi weusi tunataka hela, na sisi weusi tunataka magari, na sisi weusi tunataka urithi. Tukusifie. Simama, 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 simama mbele za Bwana, simama mbele za Bwana. Kama umeelewa neno, kataa umaskini. Fedha na dhahabu ni mali ya baba yako. Wale walienda kinyume Na wewe lazima usimame. Hakuna mtu atakupa hela kwenye sahani. Hakuna mtu atakupa hela chini ya kabati au sijui kwenye meza. Pesa lazima uihangaikie, lazima ushughulike, lazima mkumbushe Mungu. Mbona nakufa, sina nyumba, mbona nakufa, niko mtu mzima, sina gari, sina maisha, nafanyaje? Watoto wangu wana shida, wajukuu zangu wana shida. Lazima wewe mwenyewe usimame. Sijui kama mnanielewa. Wangapi wananielewa kwamba lazima udai? Hao wanawake walidai kinyume cha desturi, lakini kwa sababu ni haki, Mungu aliwasikia. Mungu akasema, Musa uwape. Na leo mimi ndio Musa wenu. Kuna watu wamekwama, kuna watu wanashindwa kwenda mbele, kuna watu wanashindwa kuendelea, mambo ni magumu. Mimi ni Musa wako, nimeongea na Mungu. Mungu anasema wapewe haki zao, wapewe pesa zao, wapewe maendeleo yao. Haiwezekani maadui wafurahi kukuona unachekwa, maana raha yao ni hiyo. Mungu leo atatenda kinyume cha matarajio yao. Mungu leo atatenda kinyume cha mafikirio yao. Mungu leo atabadilisha. Maombi yanabadilisha. Wale wakina dada walipokwenda, ilitenguliwa katiba yao, wakasema kuanzia leo mtoto wa kike apewe urithi kama wanaume, wasiachwe. Na wewe mlokole, hakika kabisa wewe ni kanisa la Mungu. Kanisa ni bikira wa Kristo, yaani wanaume kwa wanawake wote tunatarajiwa kuolewa na Bwana harusi Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wote tuna mamlaka ya kusimama. Haijalishi wewe ni mwanamume, haijalishi wewe ni mwanamke, wakati wako wa kudai ni sasa. Mema ya nchi yako wapi? Fedha na dhahabu za Mungu ziko wapi? Maisha mazuri ya walokole yako wapi? Usijisumbue kwa lolote katika kila jambo, kusali na kuomba yako wapi? Unaomba, unasali na hayaji. Leo tutayatikisa, leo tutayalazimisha yaje, leo tutamwambia Mungu alete katika jina la Yesu. Kanisa, mnanielewa? Uko tayari kudai? Yuko tayari kumkumbusha Mungu? Uko tayari kumkumbusha Musa? Wale wasichana wangekufa bila kupata mali zao, lakini wakawaza wakasema huu ni ujinga. Wengine wanasema najua mtu akiokoka mlokole anakuwa nini? Hakuna. Mlokole ndio ana akili za ziada, maana ana Roho Mtakatifu. Anatakiwa awe juu. Mlokole anatakiwa awe juu siku zote, awe mtu wa mbele siku zote, awe mtu anayepanda juu, sio chini. Hautakuwa mkia, utakuwa wa mbele siku zote, utakuwa kichwa siku zote. Mungu atatikisa vyote vinavyotamaniwa na watu wa dunia vikujie na wewe. Na wewe pia una haki. Hiyo ni haki yako. Kula mema ya nchi ni haki yako. Kukaa vizuri ni haki yako. Kupiga keyboard mezani ni haki yako. Kuwa na biashara kubwa ni haki yako. Fanya biashara ya kimataifa ni haki yako. Kataa umaskini, kataa kuonewa, kataa kukaa mahali pamoja. Milango leo ifunguke kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari kufungua milango ya mbinguni, baraka ziwashukie? Tunaingia katika ibada. Mahali hapa kuna Mungu. Yule aliyemfufua Lazaro yuko mahali hapa, tayari kufufua biashara, tayari kufufua moyo wako uliokata tamaa. Mungu atatenda jambo na utashangaa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka Mungu akutendee muujiza? Unataka Mungu akujibu? Unataka Mungu akupe haki yako? Amen. Kuonewa imetosha. Mateso yametosha. Umaskini imetosha. Sasa unainuka. Inuka mahali ulipo, kama umwe mama Kazinga, inuka. Asante. Bwana apewe sifa. Uwe tayari kupokea. Uwe tayari kuwa na matarajio.
Nyosha mikono kama unapokea, sema ewe mikono yangu, wewe umebarikiwa. Neno la Mungu linasema katika Kumbukumbu la Torati 28:12, Mungu atabariki kazi ya mikono yangu. Ewe mikono yangu, mbona mimi sibarikiwe? Mbona mimi sioni hela? Mbona mimi sioni mema ya nchi? Kuanzia sasa na kuchovya ndani ya damu ya Yesu, kila nguvu zilizonifunga nisiweze kufanikiwa leo zishindwe kwa jina la Yesu. Kila nguvu zilizonifunga nisiweze kushika pesa leo zishindwe kwa jina la Yesu. Ewe mikono yangu, kuanzia sasa utafanya biashara na itafanikiwa, utashika mradi na utafanikiwa kwa jina la Yesu. Utaanza kuhesabu hela, malaki, mamilioni, mashilingi, madola, mapaundi kwa jina la Yesu. Nyosha mikono juu, mshukuru Mungu. Baba, asante, wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu. Ninakushukuru kwa sababu hakika kuanzia sasa utafungua milango ya fedha, utafungua milango ya mafanikio. Nitaanza kuhesabu hela, nitaanza kupokea, nitaanza katika jina la Yesu.
Bwana, asante Yesu.
Ndapata pesa nyeupe katika jina la Yesu.
Asante Bwana kutukumbuka. Asante Bwana kwa milango ya fedha.
Mungu asante.
Asante Bwana kututendea mema.
Asante Mungu uliye juu.
Asante kwa biashara zetu kufanikiwa katika jina la Yesu.
Asante kwa afya njema. Asante kwa baraka. Asante kwa mafanikio.
Asante kwa milango kufunguka.
Asante Mungu uliye juu kwa kutuinua kiuchumi.
Asante Bwana Mungu wa mbinguni kutukumbuka tena.
Asante Yesu.
Asante Bwana Mungu, unakwenda kutubariki, unakwenda kuonekana Bwana.
Tenda muujiza, tenda ishara katika jina la Yesu.
Tunakushukuru Mfalme.
Twende kwa nani? Kwako na fedha.
Asante Mfalme wa amani.
Oh,
Asante Bwana kwa sababu kilichokuwa kimefungwa kimefunguka katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu. Tembea tukuone, tembea tukuone kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa sababu wasiokuwa na kazi wanakwenda kuwa na kazi, biashara zetu zinakwenda kuwa na faida, tunakwenda kuona ongezeko, tunakwenda kuona utukufu wa jina lako.
Mungu tembea tukuone katika jina la Yesu. Onekana kwa miujiza, onekana kwa matendo makuu ya Bwana. Oh, sirabamba soresi.
Lihimidiwe jina lako Mfalme.
Oh, sirabamba soresi.
Asante Bwana kwa sababu umetuona, umetutazama Bwana, umetutendea mambo mema.
Oh, soresi. Baringa nukusori Yesu warabona.
Utukufu ni wako Mfalme.
Bandi sori Yesu warabamba.
Libarikiwe jina lako, lihimidiwe jina lako Mungu mkuu.
Tembea tukuone Yesu, tukuone Bwana katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa sababu umefungua na hakuna awezaye kufunga, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Weka miguu yako mbele, iangalie miguu yako. Joshua sura ya kwanza mstari wa 3 na ule wa 4. Neno la Mungu linasema popote utakapokanyaga Mungu atakupa. Unaenda kununua shamba hata kama huna hela, lakini ukisema Mungu ninaomba shamba, atafanya njia ili upate pesa, utanunua. Ukikanyaga kwenye kiwanja, mwambie Mungu nimepakanyaga, Mungu napenda kiwanja hiki, Mungu atafanya njia, utapata pesa, utanunua kiwanja kile. Kwa hivi sema, ewe miguu yangu, wewe umebarikiwa.
Wewe umebarikiwa.
Neno la Mungu linasema kila nitakapopakanyaga Mungu atanipa.
Neno la Mungu linasema kila nitakapopakanyaga Mungu atanipa.
Ewe miguu yangu, mbona mimi similiki?
Ewe miguu yangu, mbona mimi similiki?
Mbona mimi sifanikiwi?
Mbona mimi sifanikiwi?
Mimi mbona sina mashamba?
Mimi mbona sina mashamba?
Mbona mimi sina viwanja?
Mbona sina viwanja?
Mbona mimi sina majumba?
Mbona sina majumba?
Ewe miguu yangu, kuanzia sasa utaanza kumiliki, utaanza kutawala, utaanza kuwa na vitu katika jina la Yesu.
Ewe miguu yangu, kuanzia sasa utaanza kumiliki, utaanza kutawala, utaanza kuwa na vitu katika jina la Yesu.
Ewe miguu yangu, utaanza kusafiri, utasafiri mikoani kwa jina la Yesu.
Ewe miguu yangu, utaanza kusafiri, utasafiri mikoani kwa jina la Yesu.
Utasafiri Ulaya kwa jina la Yesu.
Utasafiri Ulaya kwa jina la Yesu.
Utasafiri China kibiashara kwa jina la Yesu.
Utasafiri China biashara kwa jina la Yesu.
Utasafiri Dubai katika jina la Yesu.
Utasafiri Dubai katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa miguu yangu imebarikiwa.
Kuanzia sasa miguu yangu imebarikiwa.
Miguu yangu utaanza kumiliki.
Miguu yangu itaanza kumiliki.
Miguu yangu itaanza kusafiri katika jina la Yesu.
Miguu yangu itaanza kusafiri katika jina la Yesu.
Nyosha mikono juu, mshukuru Mungu. Baba, asante kwa sababu ya safari.
Asante Bwana Yesu, umetufungulia milango.
Asante Mungu uliye juu kwa sababu kazi zimefanikiwa.
Asante kwa mashamba, kwa viwanja, kwa biashara kubwa.
Asante Mungu uliye juu kwa kila ulichosema tukimiliki.
Asante kwa safari zenye mafanikio na tija kubwa katika maisha yetu.
Mungu asante, Mungu uliye juu, tenda katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana kututendea mambo mema.
Mazuri lisiwara.
Asante Bwana kwa sababu tunakwenda hatua nyingine.
Oh,
Asante Bwana kwa sababu umefungua.
Milango ya kumiliki, tunakwenda kutawala, tunakwenda kumiliki, tunakwenda kutawala katika jina la Yesu. Tutamiliki viwanja, tutamiliki mashamba, tutamiliki utajiri, tutamiliki magari, tutamiliki safari za Ulaya katika jina la Yesu. Mahali miguu yetu itaenda, itaenda na jina lako Yesu, itaenda na mamlaka ya kumiliki na kutawala katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kutukumbuka. Asante Bwana kwa kutenda mambo mema.